Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 12 2023, ambapo ni Jumapili ya 4 ya maajilio ya mwaka wa kanisa mwaka B. Masomo ya leo, somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Nabii Samueli, kitabu cha pili cha Nabii Samueli sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5, aya ya 8 hadi 11 na aya ile ya 16. Na somo la pili ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya ya 25 hadi 27, na Injili kutoka katika Injili ya Mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi 38. Wazo kuu la siku ya leo ni Bwana yu pamoja nawe. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mme?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema hapo awali katika utangulizi kwamba ujumbe wa Mungu siku ya leo ni Bwana yu pamoja nawe. Wapendwa, kipindi cha maajilio kiko ukingoni na Noeli imekaribia. Kanisa linatualika tuimbe utenzi kwa hizi siku chache zilizobaki. Bwana yu karibu, njoni tumwabudu. Mpango wa ukombozi wa mwanadamu umeanza mbali. Mungu ametangaza mpango wa kumkomboa mwanadamu mara tu alipoanguka dhambini. Anamlaani Ibilisi baada ya Adamu na Eva kuanguka dhambini. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hivyo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa hayawani walio mwituni. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 14 hadi 15. Maneno haya ya Mungu yamebeba ahadi ya mkombozi atakayeishinda dhambi. Miaka mingi ilipita kabla ya ahadi hiyo kukamilika, na ahadi hiyo katika kutekelezeka kwake kunasikika katika ujumbe wa malaika kwa Bikira Maria. Binadamu lazima wajiandae kumpokea Mwokozi. Wapendwa katika Kristo, sisi sote hupokea ujumbe kutoka kwa watu mbalimbali, Yawezekana ni rafiki atakuja kutembelea mwezi ujao ambaye hatujaonana naye muda mrefu. Ujumbe huo unatufurahisha sana. Ama pengine jirani anatuma ujumbe kwamba atatuazimisha kitu fulani kesho. Ujumbe waweza kutufikia pia kutoka kwa watumishi wa serikali au kutoka kwa viongozi wa kanisa, hata labda kutoka kwa mtu wa nchi nyingine anayetutumia habari. Kwa kawaida sisi hufikiri kwamba kadiri mtu anayetuma ujumbe alivyo mkubwa zaidi, vivyo hivyo ujumbe wake utakuwa muhimu zaidi. Kwa maneno mengine, twaamini kwamba ujumbe kutoka kwa rais wa nchi yetu ni muhimu zaidi kuliko ujumbe utokao kwa kiongozi wa wilaya. Twaiangalia kwa makini zaidi habari itokayo kwa mwalimu mkuu wa shule kuliko ile iliyotumwa na mwanafunzi. Katika ujumbe utumwao twaona ukubwa wa mtu aliyeutuma. Katika Injili ya leo tunasikia ujumbe wa pekee uliopelekwa kwa mtu fulani. Ujumbe huo hautoki kwa rafiki au jirani, haukutumwa na kiongozi wa serikali ama wa kanisa. Kwa kweli sio ujumbe kutoka kwa binadamu, bali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Maneno ya ujumbe huo yanamwelekea mwanamke kijana wa Kiyahudi, bikira aitwaye Maria. Bikira Maria alikuwa mwanamke wa kawaida kama wakina mama wengine wote duniani. Mungu akamtuma mjumbe kwake ili kumletea habari muhimu sana. Ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe gani? Ulikuwa unasema hivi: salamu, Bwana yu pamoja nawe, usiogope, utamzaa mtoto mwanaume, mwana wa Mungu. Tunaweza kurejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 30 hadi 31. Fikiri kidogo, kama wewe mwenyewe ungalipokea ujumbe wa namna hii, ungelijisikiaje? Yamkini moyoni mwako ungaliona ajabu ya kwamba wewe umeletewa ujumbe wa namna hii. Labda ungalijisikia na hofu kwa kuwa hujui namna, hujui maana yake hasa ujumbe huo na utadai nini kutoka kwako. Ungalishangaa pia ya kuwa jambo kubwa hivi linakutokea wewe, labda hata ungalijiuliza, je, nimesikia vizuri kweli? Bila shaka Bikira Maria kidogo amejisikia hivyo, lakini mjumbe wake Mungu, malaika, anamhakikishia amesikia vizuri, naye asingekuwa na hofu. Na malaika anaongezea kusema, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bikira Maria akajibu nini? Akasema tu, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Maneno ya kawaida tu, lakini maneno yenye uwezo mkubwa sana, maneno yanayemruhusu Mungu atende jinsi atakavyo, jinsi atakavyo kwa ajili yake Bikira Maria na kutoka kwake. Ujumbe aliyousikia Bikira Maria unanenwa kwetu vile vile. Kwetu pia Mungu anasema, salamu, ufurahi kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Juma la jana tumesikia Yohane Mbatizaji akituambia kwamba bila sisi kutambua kwamba yupo Mungu amesimama katikati yetu. Leo Mungu mwenyewe anatuambia kwamba yupo pamoja nasi na kwa kila mmoja wetu. Ni wazi tusingengoja kumwona malaika anayekuja kwetu, hamna haja. Mungu husema mioyoni mwetu kabisa pale anapotuhakikishia kwamba yeye yupo pamoja nasi na kuwa anatupenda. Tunapokaa kimya mbele yake na kusali polepole, twapata kumsikia. Hapo tunakuwa na hakika kwamba yeye yupo pamoja nasi kwa kweli. Nasi twaweza kusali tukitumia maneno ya Zaburi ya leo: hata milele nitamwekea fadhili zangu na agano langu litafanyika amini kwake. Rejea Zaburi sura 87 aya ya 28.
Huenda nafsini mwako unafikiri hivi, jambo hili ni zuri kabisa ninapolisikia, lakini je, linanielekea mimi kweli? Linamuhusu Bikira Maria? Naam, ninaelewa, kwani yeye alikuwa amejaa neema, kama tusemavyo tunaposali sala ya Salamu Maria. Lakini mimi si kama yeye, mimi ni mwenye dhambi. Sitimizi siku zote hayo anayoniomba Mungu. Nitajitahidi, lakini mara nyingi ninashindwa. Twawezaje kila mmoja wetu kuwa na hakika kwamba maneno hayo yanatuhusu? Twaweza kuwa na hakika kwa sababu Mungu mwenyewe ametuambia hivi tena na tena. Ndivyo hayo tunayoyaazimisha siku ya Krismasi, mtoto atazaliwa kwetu, jina lake anaitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu mwenyewe atakuja kutuambia upya kuwa anatupenda vikubwa hivi hata kwamba anakaa nasi. Kwa sababu hiyo tusingekuwa na hofu. Twawezaje kuwa na hofu Mungu mwenyewe anapokuwa pamoja nasi? Tutaogopa nini wakati ambapo upendo wa Mungu na matunzo yake na nguvu yake zinapotolewa kwetu? Lakini kama vile Mungu alivyomwomba Bikira Maria amtolee jibu, hata na sisi anatuomba tumjibu. Jibu analotaka kutoka kwetu ndilo lile lile alilomtolea Bikira Maria: mimi ni mtumishi wako Bwana, na iwe kwangu kama unavyotaka. Narejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 38. Unafikiri Mungu anataka nini kutoka kwangu, kutoka kwako wewe? Katika somo la pili, Mtume Paulo anatueleza, anatuambia kwamba yatupasa kufanywa imara sawasawa na Injili. Injili hiyo ni nini? Ndiyo hayo tuliyosema pale nyuma kidogo, yaani katika Yesu Mungu amekuja kwetu naye anatupenda. Paulo anasema kwamba yanayotakiwa kwetu ndiyo kutii imani, kuamini, kuwa na hakika kabisa juu ya maneno yake Mungu, kumtegemea yeye bila kuogopa, tukifanya yote tuwezayo ili kumpendeza siku hadi siku. Wapendwa katika Kristo, zimebaki siku chache tu kabla ya sikukuu ya Krismasi. Siku hizi zijazo, unaposhughulika na shughuli zako za kila siku, ujitahidi kutambua zaidi ukweli huu mkubwa: Mungu yu akija kwetu mara kwa mara. Usimame kidogo na kujiambia, Mungu anakuja, anakuja kwangu. Unapofanya hivi, utaona kwamba hofu itatoka katika moyo wako na kwenda mbali nawe, na labda badala yake furaha itakuja na kukujazia na kukufanya uwe na heri kweli. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi FRT.JOSEPH IBRAHIM kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, inayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.